Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hii ni crew nzima ya Firdaus TV tukiwa safarini hapa kuelekea Kisiju, lakini kwa sababu Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri anajuana na watu wengi ama watu wengi wanamjua yeye, tumefika hapa katika kijiji cha Kalole bila kutegemea gari imesimamishwa na wanakijiji wa hapa, na mmoja ni dada huyu ambaye yuko nje hapa, ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanakuja kwenye muhadhara pale Kazole. Alipoiona tu gari akasema yawezekana leo daktari amekuja huku kuja kutupa ukombozi, lakini tofauti na mategemeo ya wengi, kile ambacho tumekitegemea sicho. Hapa ndani kuna bibi huyu hapa ndio ambaye amesababisha sisi tuweze kuja hapa. Bibi huyu ni mgonjwa kwa sasa. Labda tu bibi, kwa faida kwanza wafahamu jina lako, ingawa unaweza kuongea taratibu taratibu. Jina lako?
Jina langu Habiba Omari Ngeda.
Bi Habiba, kitu gani ambacho kinakusumbua wewe sasa hivi kwenye mwili wako?
Mimi kinanisumbua mwili wangu, nimeparalaizi mguu pamoja na mkono.
Maradhi haya ni toka lini yamekupata?
Hayo napata mguu mwaka wangapi sijui, hata siuelewi.
Upande wa msaada, labda ni nani ambaye anakusaidia kutokana na hali yako ambayo uko nayo?
Sina msaada wote unaonisaidia zaidi ya peke yangu tu.
Habari za Sheikh Sharifu wewe umezipataje?
Nimezipata kwa huyo mwanangu ndo alionambia. Na alivyokuoneni ndo akaja akanambia, nikamwambia basi wajaribu, sijui watakuja, sijui kama watakuwa wakubali.
Narudi kwako kidogo. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Dada huyu ndio ambaye ametusimamisha sisi kuweza kuja hapa, na yeye alikuwepo kwenye muhadhara pale Kazole. Labda dada, kwanza tufahamu jina lako.
Naitwa Hadija Arufani.
Bi Hadija, kongamano la Sheikh Sharifu pale Kazole limekusaidia nini wewe mpaka leo umeamua kuisimamisha gari kuona kwamba Sheikh amekuja maeneo haya na mtapata ukombozi?
Ametusaidia mengi sana pale Kazole, na mimi sikukaa kwa muda kufuatilia mpaka mwisho, kutokana nilikuwa na safari zangu.
Ndio.
Nikapata maji na maji yale sikuendelea mpaka mwisho, nikaamua nirudi. Lakini katika yale maji niliyaona matokeo aina mbalimbali katika yale maji.
Maji tunazungumza ndio haya?
Sijaelewa.
Maji ambayo unayazungumza ndio haya?
Hapana, maji yako ni chupa ya kutoka nayo nyumbani.
Aha, yale ambayo alikuwa anafanyia dua yeye mwenyewe.
Alikuwa anafanyia dua mwenyewe.
Hukuwahi kuyatumia maji haya?
Sijawahi.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Haya ni maji ya Fatul Jasad, maji ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu, lakini pia huondosha ganzi, kuumwa tumbo, kichwa, halikadhalika hata vidonda vya tumbo. Maji haya yanaondosha maradhi haya. Maji haya hutengenezwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri pale Kongowe kwa Mkorea, kata ya Vikindu, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Bibi, narudi tena kwako sasa. Familia ndo kama hivyo kwamba hapo kuna mwanao, tuna hali sasa imekuwa ni ngumu. Labda ungependa umwambie nini Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri kutokana na haya matatizo ambayo yanakupata?
Mimi naomba matatizo yanitoke, Mungu anijalie, na yeye Mungu amjalie mkono wake uwe mzuri, Mungu amweke pema, amweke vizuri, aniweke maradhi yote ya mwilini, kuanzia mkono na mguu.
Bibi, tulisema hapa kijiji hiki kinaitwa kijiji gani?
Kijiji cha Kalole Mzambalauni.
Kwa nini panaitwa Kalole?
Uje kutizama tu mwenyewe kilipalipo Kalole hii, uje kuona mwenyewe.
Na sisi ndo tumepaona hapa.
Na ndio mmepaona na mpaone vizuri.
Tumekuona hata wewe jinsi ambavyo unateseka na maradhi haya.
Hivyo hivyo nateseka, wala si uongo. Na mwaka wangapi niko hapa kitako, siendi wala sitembei.
Na mkono wa Sheikh Sharif kwa sababu ni mkubwa na vijana wake sisi tumepita hapa, naomba kwa niaba ya Sheikh Sharif mwenyewe ni kukabidhi haya maji. Haya ni maji dawa, maji tiba ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu. Kama hivyo ganzi, upande mmoja ambao unasema kidogo hauko vizuri, kunywa haya maji vifuniko vitatu jioni, vifuniko vitatu usiku, vifuniko vitatu jioni, vifuniko vitatu usiku. Lakini pia usiku wakati wa kulala chukua kiasi, jipake kwenye mwili wako kama vile ambavyo unajipaka mafuta. Kwa nguvu za Allah na kwa kutumia mkono wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, Mungu ataleta kadari yake kwako na utapona. Kwa hili bibi unasemaje?
Nakubali, amina. Naweza kwa sasa hivi nimefunga, lakini jioni nitakunywa na usiku nitakunywa. Mungu anijalie na Mungu akujalieni.
Umewezaje kufunga bibi wakati unaumwa wewe?
Mungu tu mwenyewe na kila nikikaa nafikiria ni kila mchana mimi sina cha kugombolea.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, kilikuwa hiki ni kipindi tu maalum ambacho nimekuja hapa nyumbani kwa bibi mara tu baada ya kusimamishwa. Kamera ikiwa imesimamiwa vizuri na Awadhi, msimamizi wa kipindi hiki ni Director Vasha ambaye amesema hatupiti hapa mpaka tumfanyie interview huyu bibi, na tumeweza kumpa ile ambalo tumejaliwa kulipata. Dokta, kazi ambayo unatutuma huku vijijini sisi tunaifanya. Mvua ni nyingi inanyesha na hali ndo kama hivi ambavyo unaona watu hawa bado wanakuhitaji huku Kisiju uweze kuja upatie shifaa kwa kutumia mkono wako na uwezo ambao amekupa Mwenyezi Mungu. Kutokea hapa Kalole Mzambarauni Kisiju katika wilaya Mkuranga mkoa wa Pwani. Mimi ni jemedari wako Alhabibi Mungia. Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Alhamdulillah wabillahi tawfik.
بجاه أحمد سهل مرادنا بجاه أحمد. الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. بالمصطفى يا ذا الجلال.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni Ramadhani Quiz na hapa tuko Mkuranga sasa, mara tu baada ya safari yetu ndefu ya kutokea kule Kisiju. Kama hivyo ambavyo unaona hapa kuna pacha mbili. Hii kulia kwangu ndio pacha kutokea Kisiju, lakini kutokea Kisiju ama kwenda Kisiju. Lakini huu upande wangu wa kushoto ambapo yuko ndugu yangu Mpingashari ndipo ilipo njia ya kuelekea mikoa ya kusini, Lindi, Masasi, Mtwara na Chingwea, ndivyo ilivyo njia hii. Labda heri upande wako, sababu mimi kifua leo kidogo hakikuwa kizuri.
Ndio.
Changamoto ya maswali ilikuwaje katika hii Ramadhani Quiz?
Changamoto ya maswali niliyoiona mimi, unajua watu wa Kisiju ni watu wa pwani wenzetu.
Naam.
Lakini tumeona wazee wamefaulu zaidi ya vijana. Vijana wengi wengine kuuliza kuhusu swala la swala inakuwa ni mtihani kidogo. Kwa mfano niliwauliza hata rakaa, kwa upande wa rakaa za kwenda masjidi ambao tunavyoswali pale, mtu mwingine anakuwa hajui kabisa kwamba mimi naswali sikukuu mpaka sikukuu, sio Ijumaa mpaka Ijumaa.
Ndio. Sikukuu mpaka sikukuu.
Alikiri kwamba ni sikukuu mpaka sikukuu.
Mpaka sikukuu.
Kwa hiyo wazee walifaulu, wazee waliwapiga bao vijana, wazee walikuwa vizuri zaidi ya vijana. Naam.
Na mtazamaji tu wa Firdaus TV, nikwambie tu hiyo sio hali yako, hakika umekwamishwa. Leo crew nzima ya Firdaus TV tulikuwa Kisiju kule katika wilaya hii ya Mkuranga ambapo tumeweza kupeleka kule Ramadhani Quiz. Ndugu yangu Mpinga Shari leo mara tu baada ya safari ndefu ya kutokea visiwa vya marashi ya karafuu, leo niko naye na tayari amerudi kundini. Kwa kumalizia Mpinga Shari, labda nini unazungumza wito wako?
Ramadhan Quiz bado inaendelea kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, bado tunao, ingawaje tuna siku chache ya kuelekea kumaliza huko, lakini pia tuwakumbushe watazamaji wetu wanaotutazama, siku ya Jumapili kuna jambo kubwa sana pale katika kituo chetu cha Firdaus Dua Center pale.
Kuelekea
Wageni wengi watakuja pale tarehe 7, tuzingatie tarehe ni tarehe 7. Kutakuwa na baadhi ya viongozi wa nchini, viongozi wa serikali namaanisha, pia mashehe mbalimbali kutokea sehemu tofauti tofauti pia wamepata mwaliko pale kutoka kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Lakini pia kuna mayatima pia wanaalikwa. Baadhi ya mayatima ambao hawajapata taarifa pia ni taarifa rasmi kabisa, mayatima wote waje pale siku hiyo, itakuwa siku ya vituo vya kulelea watoto yatima waje pale pia, na wajane waje pale.
Kwa maana vituo vya kulea watoto yatima waletwe pale.
Kutakuwa na neno la faraja, neno kubwa la faraja litakuwepo pale, pamoja na kupata iftari kubwa sana ambayo ameandaa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri.
Pamoja na iftari kubwa ambao wataipata watoto yatima na sisi wote ambao tutahudhuria pale, lakini pia tutakuwa na mkesha wa usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Mashehe wengi kama ambavyo nimekwambia ndugu yangu Mpinga Shari watakuwepo, lakini yote dua hii itaongozwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Siku ni Jumapili tarehe 7 mwezi wa 4, sawa na mwezi 27 Kiarabu, yani mwezi 27 mfungo 9 1445 Hijiria. Kutokea hapa njia panda hii ya Kisiju na Mkuranga hapa katika roundabout hii. Mimi ni Jemedari wako Alhabib Mungia, lakini mbali na mimi Mpinga Shari tuko na Mpinga Shari crew nzima.
Ndio.
Tulikuwa tukiongozwa na nani leo?
Tulikuwa tukiongozwa dereva wetu kabisa mkuu anaitwa Hussein Kundecha ambaye ametupeleka Kisiju mpaka hapa ambapo tupo roundabout ya Mkuranga, huku tunapoelekea Lindi kama alivyosema Alhabibi Mungia hapa, huku tunarudi katika ofisi zetu kubwa kabisa za pale Vikindu mkoani Pwani, huu pale Firdaus Dua Center, ofisi zetu ndogo kabisa za Firdaus TV.
Mkuranga, Dar es Salaam.
Lakini kama hiyo haitoshi, tulikuwa na producer wetu ambaye ni anaitwa Vasha, producer Vasha tulikuwa naye akiwa anaongoza duru hii ya vipindi vyetu vya Firdaus TV. Lakini kama hiyo haitoshi, tunaye pia kameramani wa Firdaus TV ambaye ni kameramani Awadhi ambaye anahakikisha anatupata vizuri na Masikio yenu yanatusikia vizuri kabisa. Nikiwa na ndugu yangu kabisa Alhabibi Mungia, pacha wangu huyu.
Tunawaambia hiyo sio hali yako, hakika umekwamishwa.
Umekwamishwa na wachawi, ni wakati sahihi.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wabillahi taufiki.
Twende tukafuturu bwana.
Twenzetu bwana, ndugu yako, muda huu.
Mida hii ya kufuturu.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu,